Kikao maalum cha wadau wa mifugo kilichoongozwa na mkuu wa wilaya ya Kiteto Mbaraka Alhaji Batenga kujadili namna ya kutatua migogoro ya ardhi kati ya wakulima na wafugaji. Mheshimiwa Batenga anaonyesha tatizo, huku mmoja wa viongozi hao wa mila Laigwanan akimtaka mkuu huyo wa wilaya kuchukua hatua dhidi ya kiongozi wa mila anayechochea migogoro.
Laigwanan amekata eneo, utafikiri ulaigwanani wake ni kumiliki maeneo, kwa sababu ninyi mmekaa kiumri umri. Laigwanan kama ameshakamata eneo, wote mnatawanyika, wa kumkabili hayupo. Sasa haiwezekani tukaenda namna hiyo.
Mheshimiwa DC, unasema kwamba kuna malaigwanani waliokalia ardhi. Sisemi kwamba hawapo, lakini ukikutana na laigwanani huyo aliyokalia ardhi pasipo na taratibu, kamata weka ndani.
Baadhi ya wafugaji wameeleza kuwa pamoja na kwamba wengi wao wana mifugo mingi, hawana maeneo ya kuchungia na kulisha mifugo yao, huku wakiomba serikali kuwasaidia.
Ana ng'ombe 800,000 lakini hata eka 30 hana ya kuanzia. Matokeo yake ni yale majibu yanayokuja uliyosema Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, huenda ikawa mimi nimelima shamba langu sitaki uchunge, nafukia. Kwa hilo nalo ndugu zangu, tupate elimu ya kununua maeneo.
Hawaelewi sheria na utaratibu za malisho zimewekwaje, kwa sababu ni vitu vipya. Pili, watu hawa hawa ni mchanganyiko, ni wafugaji na ni wakulima, kwa hiyo wanatamani vyote. Sasa ndio maana migogoro haziishi.
Paulina Ngurumo kutoka shirika la Kinapa linalowezesha jamii hiyo ya ufugaji kutenga maeneo ya nyanda za malisho anaeleza namna wanavyoshirikisha jamii hiyo, huku Mohamed Kidevu ambaye pia ni mfugaji akiwataka wafugaji wenzake kufuga kwa tija.
Mipango ya matumizi bora ya ardhi, wadau wote tulishirikiana kama ulivyoelezwa tangu mwanzo, na kila mmoja anajua ni nini kilifanyika na hakukuwa na kificho kwa mtu yeyote.
Tubadilike kuhusu ufugaji. Angalia eneo ulionalo na mifugo ulionayo na hiko chakula chako kitakufikisha muda gani, na tusiwe na mazoea ya ufugaji wa kusema kwamba mimi ni tajiri wa ng'ombe.
Kutoka wilayani Kiteto mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Chumvi wa EATV saa moja.